Ukiwa ndani sasa.
Tukiwa mle yani ndani na hilo nguo lake, yani nimevaa nguo nyekundu afu nyeupe nikaa nimejifunika nayo.
Ukiwa umejifunika na hilo dude.
Akanichomea zile dawa. Sasa mimi naona ule moshi mkubwa yani mpaka yani nikaa nakohoa mpaka yani najisikia vibaya. Niambia mbona najisikia vibaya? Akanambia wewe bwana kaa bwana, mbona unakuwa hivyo? Nikamwambia hapana, najisikia vibaya nakohoa na mbona nakosa pumzi. Akanambia subiri bwana, subiri kidogo tu itatoka. Basi nikakaa nikavumilia, nikavumilia. Basi baada hapo dawa ikaisha. Na ile dawa aisee, nikikupa hata wewe, hata niambie saizi nirudie sitaki.
Kali.
Inanuka vibaya. Basi nikatoka zangu hapo tena asubuhi ilivyokucha, maana yule baba alitupa siku 3 turudi tena kule. Tukatumia zile dawa, baada ya siku 3 tukapanda tena gari, akaniambia leo tunaenda tena kule kule. Nikamwambia basi sawa, mimi sinataka utajiri na mimi nina hamu na ule utajiri naye niwe kama yeye.
Na haukuogopa labda kusikia stories hizo kwamba mambo ya waganga kuhusu mali labda kuna vitu vya kutisha au nini? Wewe hukujali kwa sababu umeona shoga yako amefanikiwa, kwa hiyo hukutaka kujua changamoto zake.
Yaani sikutaka kujua kwa sababu gani. Alikuwa ananiaminisha, ananiambia unafikiri rafiki yangu, yani usifikirie wale ambao wanaongea sijui ukitoka hapo sijui unafanya hivi sijui unafanya hivi vitu vya kutishatisha. Alikuwa anipi kabisa.
Yaani anakupa moyo.
Yaani ananipa moyo kwamba usijali rafiki yangu utafanikiwa.
Yaani kwamba yeye ameweza na wewe.
Ehe, mbona nikaa sana mimi mwenyewe pia najipa moyo. Sasa mbona alikuwa nini? Maana yule hata jani tu likimgusa shuleni alikuwa anaogopa.
Yaani alikuwa muoga sana.
Nikasema sio kweli bwana.
Kama hata huyu muoga.
Kama hata huyu muoga sasa mimi nishindwe wakati mimi nilikuwa namtishia hata jani hivi. Basi ngoja tuende. Nikaenda tena siku ya tatu hiyo.
Siku ya tatu.
Nilivyoenda kafika mpaka pale tena yule baba, mmefika. Tumefika. Siku tulifika mapema tu. Tumefika ila tulikuta wenzetu pale pale. Sasa mimi tukawa tunasubiria zamu yetu ifike na sisi tuingie.
Wateja wengine.
Sasa nikaa namuuliza sasa, na wale pia watakuwa matajiri kama wewe nini? Akamwambia wewe unapenda sana masuala ya utajiri utajiri. Akasema dada, naomba nikuulize sasa, kwani mimi nimekosa nini? Inabidi tu nikuulize. Basi akanambia wale pia na matajiri. Tena wengine wanakujaga kuna yani na magari ambaye mimi hata sijafikia level yao. Nikamwambia kweli?
Watu wakubwa.
Akaniambia watu wakubwa wako huku.
Okay.
Nikamwambia naogopa, lakini siogopi sana. Ananipa moyo, usiogope bwana. Usiogope, yani mbona wale pale wapo. Umeona? Basi nikaa sijaogopa tena. Siku tukakaa, zamu yangu ilivyofika, nikaingia mle ndani. Siku ya pili hiyo. Nilipofika mle ndani, kweli akatengeneza dawa zake ambazo anazijua yeye mwenyewe. Akanipa tena dawa. Sasa siku hiyo akanichukulia, niliona kabisa kwamba hii ni damu. Ananiambia, yani hiyo sasa hiyo live siku hiyo niliona.
Yaani live sasa hiyo uliiona siku hiyo.
Hii ni damu ipo kwenye bakuli. Yani bakuli fulani hivi. Yani limechongwa, yani lile ni likifua ambalo kubwa ambalo limechongwa, afu ile damu iko mule. Umeona? Sasa nikaa namuuliza sasa yule rafiki yangu, yule baba alitoka nje. Nikamuuliza yule rafiki yangu, wewe mbona ile ni kama damu? Akamwambia wewe bwana usiogope. Hiyo sio damu, hizo ni dawa zake tu amechanganya. Lakini moyo wangu pale tena ulikuwa anasema zile damu. Lakini kwa sababu mimi pia sinataka utajiri, nikasema mimi nahitaji hata yani chochote kitachotokea mimi sawa tu. Basi alivyofika yule mbaba akanambia chukua hiyo dawa hapo chini. Akusema damu. Akanambia chukua hiyo dawa hapo chini. Nikachukua. Akanambia kunywa.
Unywe tena.
Nikanywa, nikachukua ile bakuli, nikanywa sana, muuliza nimalize yote.
Ina ladha gani sasa mpaka unauliza ina umalize yote?
Yaani ile dawa yani kwanza haina uchungu. Ila ina harufu yani harufu yani shombo si shombo, yani ni harufu tu mbaya mbaya yani. Nikachukua ile dawa kweli nikanywa. Muona yule baba akaniuliza nimalize yote. Nikamuuliza nimalize yote, akaniambia hapana, kunywa tu kidogo. Kuna wenzio pia watakuja wanahitaji dawa. Nikamwambia sawa.
Kilichokufanya wewe useme unataka umalize yote ni kwamba unataka uoneshe ushujaa ama uoneshe uogopi au unataka mali zaidi.
Yani mimi nilikuwa nahitaji mali zaidi, yani nipate zile mali mradi tu nizishike tu, yani kwa dakika hiyo labda nikinywa zile damu Nitapata hapo hapo.
Yaani ulikuwa na hamu, shauku.
Nilikuwa na hamu shauku mwanangu, yani nilikuwa katika mawazo yangu, katika ndoto zangu nasema mwanangu anakaa hapa kwenye gari, mimi naendesha hapa. Basi nikachukua ile dawa nikanywa, nyingine nikaiacha. Nilivyoiacha yule baba akatoka nje. Nilivyotoka nje nikaa namuuliza rafiki yangu, kwa hiyo hapa ndo basi tena, si ndio? Hapa tena ndo utajiri unakuja. Akamwambia, "Hey, wewe mbona una haraka? Hem, tulia kwanza." Nikamwambia, "Wewe bwana bwana, mbona mambo mengi?" Akamwambia, "Tulia." Nikamwambia sawa. Nikatulia. Kule baba akatoka kule na pembe. Ana bonge la pembe. Yule rafiki yangu aliagizwa sanda. Sanda ya mtu ambaye aliyokufa.
Okay.
Akaambia naomba uje na hiyo sanda. Kwa hiyo akaja nayo, lakini mimi nilikuwa sielewi ile sanda inamaanishwa nini yani. Akaja naye pale. Sasa wale tunajua sanda hizi za watu waliokufa akienda tu kule monchwali wanauziwa.
Okay, kumbe ni pesa yako, vitu kila kitu kinapatikana.
Kila kitu kinapatikana. Basi hela yako tu.
Hela yako tu.
Basi nikachukua, akachukua lile pembe, yani lile pembe hilo linatisha hatari. Basi alivyofika na lile pembe pale, na yule akaja na ile sanda pale alioagizwa, akamwekea na akaweka pale chini. Akaambia, wewe si unakumbuka lakini vitu ambavyo ulivyokuwa umefanya? Aambia yule rafiki yangu. Akanambia, akamwambia yeye, akamwambia basi sawa. Ukija naomba uje na hivyo vitu. Akamwambia, mimi namuuliza mwenzangu, uje na nini? Hapa unatakiwa uje na mbuzi. Umeona? Njoo na mbuzi. Ehe. Na nani, kuna kitu fulani hivi kwa jina kidogo kimenitoka.
Kikoje labda?
Yaani ametumwa, yani aende akachukue machinjioni. Ehe, ni kondo la mbuzi.
Okay.
Ehe, anataka kondo lake mbuzi na mbuzi mwenyewe mzima.
Mbuzi wa aina gani?
Mbuzi wa kiume. Kaja yani ambaye yani mbuzi lile ambalo lenye madevu amekomaa.
Ambaye amekomaa kiufupi.
Nikasema nikasema kwa moyo wana wanakula hawa.
Beberu.
Maana hii mbuzi lote hilo siku hizi tutafaidi. Ndio nilikuwa najipa imani hivyo. Basi kweli tukaondoka. Tulivyoondoka tukakaa dawa zake kama hivyo siku zake tatu tu.
Yaani baada ya siku tatu mnarudi tena.
Atoe siku nyingi.
Kwa siku ya kwanza mmeenda kumeoga, ya pili umekunywa tu hiyo damu.
Baada siku tatu tunarudi tena. Nimekunywa damu nikaoga tena, maana alinipa tena dawa ya kuoga. Nikaoga tena. Akaniambia kunywa na wewe nyingine nitakuwekea kwenye nini utaoga kama siku ile. Nikamwambia sawa. Basi nikaondoka zangu. Tukaondoka zetu mimi na yule rafiki yangu mpaka nyumbani. Akaenda, mimi nikaa tena sikufikia nyumbani maana ilikuwa mapema. Mimi nikafikia tu dukani kwangu nikaendelea kufanya biashara. Na yeye tena tukakaa nje pale akawa anakunywa soda. Mimi kwa ile hali ambayo nilikuwa nimekunywa kule, kwa kweli sikutamani siku hiyo soda. Yaani sikutamani yani kula chochote, yani nahisi kama naliona lile tukio la kule. Sikula. Nikaja kula usiku kabisa ndo nikapata tu chakula kidogo, na yani kila nikifikiria naona kama kile chakula kinarudi. Nikaacha. Kaka zangu tukakaa kama siku tatu, tukarudi tena kule. Ile siku ya tatu ilivyofika, tuliambiwa twende asubuhi.
Na hivyo vifaa sasa.
Ehe, na hivyo vifaa afu twende asubuhi tuwai. Kaambia sawa. Yule rafiki yangu akaenda kanunua hivyo vitu, akaenda tukapanda navyo kwenye gari. Mtoto pia namuacha, yani kila nikienda kule mtoto huwa namuacha. Ehe, kwa sababu naogopa msongo, ataogopa ile nyoka. Kaenda mpaka kule, tulivyofika mpaka kule, akanambia basi nini, leo kuna kazi nzito ambayo inafanyika. Kwa hiyo naomba jitahidi kuchukua nguo ambazo nimekuandalia hapo chini.
Rafiki yako yule.
Yule mtaalamu.
Okay.
Ehe. Kachukua pale hapo, tushafika kwa mtaalamu tayari. Maana alichukua yule mbuzi na ile mivitu alotumwa, tukaya tumeenda nayo. Kwa hiyo yule mtaalamu ndo akamwambia rafiki yangu, achukua hizo nguo ambazo nilizomwandalia hapo chini. Akamwambia haina shida. Kwa hiyo yule akaniambia mimi nimevaa hizo nguo. Nikavaa nguo nyekundu na nyeupe na nyeusi. Umeona, tukaenda, akaniambia twende nje. Tukatoka nje, yani kibanda chake hivi unainama. Tukatoka hadi nje, tulivyotoka hadi nje, kule nje kuna kichuguu kikubwa. Ehe. Akaenda kuchinja yule mbuzi kule juu. Alivyoenda kuchinja yule mbuzi kule juu, akachukua lile ambalo pembe lile la ng'ombe lile kubwa hivi. Akachukua zile damu zote akazimimina mule. Alivyombana yule mbuzi yule, zile damu zikajaa mule katika lile pembe. Akachukua ile sanda ambayo aliotuagiza akaifunga kwenye lile pembe.
Kwenye pembe. Ambalo pembe lina damu.
Ehe.
Akasema akamwachia yule mbuzi. Sasa yule mbuzi anahangaika, mimi nikaa namuogopa sasa.
Yaani kachinjwa afu kaachiwa kama alivyo.
Kaachiwa kama alivyo, yani kachinjwa chop, yeye ni kazi yake tu kuchukua ile damu.
Okay.
Anajaza katika ile pembe. Basi tukatoka zetu hapo. Tukaondoka tukashuka pale chini sasa. Yeye maana alikuwa kule juu, sasa tukashuka naye chini, akaja pale, vipi? Hujaogopa? Nikamwambia hapana, sijaogopa. Kweli? Inaelekea wewe ni shujaa. Nikamwambia mimi ni shujaa na siogopi. Umeona? Ikiwa huyu hapa nilikuwa namtisha tisha na ogopi, mimi ndio nitaogopa. Nikaa najipa moyo hivyo. Basi tukaenda zetu pale kwenye kilinge chake, tukawa tumekaa sasa. Tumekaa, akachukua zile damu zile. Zile damu akawa ananichanja kutumia kiwembe. Ananichanja humu mwilini, anachukua ile damu ya mbuzi, ananipakaa mwilini.
Okay.
Na kutumia lile pembe.
Okay.
Tumekaa, alivyomaliza kazi hiyo, akaambia achukue ile pembe na vile vile na ile damu hakikisha isimwagike, ufike naye nyumbani. Na lile kondo la mbuzi amelizungusha katika lile pembe. Akanambia hivi kwamba ukishafika ndani usiogope, utalala. Ukishalala kitachokutokea usiku, yani wewe usiogope, yani wewe kaa kimya. Nikajiuliza, nini kitanitokea usiku? Kaambia wewe, yani usiogope. Yule rafiki yangu sana anambia usiogope.
Chochote kitachotokea.
Yani yule mganga anasema chochote kitakachotokea wewe usiogope. Yani tu, yani ukiona umetokewa na kitu basi hiyo ni mizimu, akawa ananiambia hivyo. Ehe. Kaambia kweli? Kaambia eh. Basi tukatoka zetu pale. Na yeye sasa mimi sinaogopa tu ile damu isimwagike. Kwa nikaa nimekumbatia hivi kwenye gari. Yaani hata gari likienda hivi namwambia rafiki yangu, mbona unataka kumwaga tena dawa? Nikaa namwambia hivyo. Basi tukatoka zetu hapo, tukaenda mpaka nyumbani. Nilifika nyumbani pale, mimi kwa sababu alinielekeza nilichukua lile pembe lile, niliweke kwenye pembe ya nyumba kama yani kwenye chumba kile, kwenye pembezoni, ehe.
Kwenye engo.
Sasa namwambia rafiki yangu, haya tumeshaika hivi. Haitotokea chochote. Nikamwambia akitokea chochote, akanambia akitokea chochote, ila kitachotokea mimi nitampigia simu yule mtaalamu. Wala usiogope, na yani usishtuke wala usiogope, kaa tu kimya, asubuhi utaniambia. Nikamwambia sawa. Basi usiku nikaogopa sasa, yule mtoto sasa akamchukua yeye kwa sababu si yeye kashajua kitatokea nini, kwa hiyo lazima mimi ningeogopa na yule mtoto angeogopa. Basi akamchukua mtoto yeye, mimi nikalala mwenyewe. Basi nimelala kama mida saa 8, yani kwenye saa 8 au saa 7 usiku, yani nasikia tu nsinsi hivyo.
Usiku mwingi. Ulipata usingizi kweli ama ndio ulikuwa unalala unangojea huyo hicho kitu?
Nilikuwa nalala ili niangalie kitu hicho, kitu gani kinatokea. Maana nimechezea simu bado natokea nikapata na usingizi hapo hapo. Nilivyopata usingizi hata sielewi. Ehe. Lakini sikosea, yani mida kama saa 6 nilishtuka tena. Ehe, nilivyoshtuka naona sijatokewa na kitu chochote. Nikasema labda wale tu wameniongopea, wamenitisha tu labda. Nikajipa matumaini hivyo. Kalala tena. Nikalala nasikia tu kitu tu kinafanya mbona humu ndani niko mwenyewe, kitu gani ambacho kinafanya nini? Nikashtuka, yani nilivyoshtuka ile sijashtuka ile kwa nguvu. Nikashtuka taratibu niangalie kitu gani ambacho kinafanya hivyo.
Labda ukibambe.
Ehe. Yani ile nini kiona hiki nikikamata yani hivyo. Nikashtuka taratibu, nikafunua ile shuka nikaliweka pembeni. Naangalia hivi. Hey! Sikuweza kuamini lile joka ambalo niloliona kule ndio limefika pale ndani.
Joka
Bonge la, yani bonge la joka. Yani lile la mle ndani mara mbili yake.
kubwa.
Linaniongelesha sasa.
Joka linaongea maneno haya kama tunavyozungumza.
Hey! Yani kama hivi tunavyozungumza mimi na wewe.
Bwana, lilikuwa linaongea nini?
Basi ilikuwa linaniambia usiniogope.
Kwa sauti ambayo inatoka ya kiume, ya kike ama ikoje?
Hiyo sauti ni ya kiume. Ananiambia kwamba nisimuogope. Ehe, usiniogope. Mimi nitakupa utajiri ambao unaohitaji. Hasa mimi sikuweza, yani sikuweza hata kumuuliza maswali. Mikana natetemeka, naogopa vibaya. Basi niambia usiniogope, yani usiniogope, wewe tulia, usiniogope. Ila ukishaenda dukani kwako hakikisha umeweka box kubwa uvungu wa meza yako ya duka. Nikaambia sawa.
Yaani pale pale, yani moyo tu naitika tu hivi, yani hivi tu naitika tu hivi, lakini kumtolea ile sauti ile nikaa siogopi, yani siwezi, yani
Kiuoga, ujasiri wako wote kuisha.
niliogopa siku hiyo hatari. Nikasema hapa sijui inakuwaje. Basi lile joka likafoka foka pale likasema usiniogope, usiniogope, nitakupa utajiri, nitakupa mali, lakini na mimi naomba tuwekeane yani masharti ambaye unaweza kwangu mimi. Nikamwambia sawa, mimi nitafanyaje sasa, mimi nahitaji huo utajiri. Mwisho wa siku sasa nikaa inabidi nikubaliane na sasa, nikubaliane na ile hali, maana hata ukisema uliogope utaliogopa mpaka saa ngapi? Kabidi sasa nikubaliane nalo, nilijibu. Nalijibu sasa. Nikamwambia sawa, mimi nahitaji utajiri kweli, lakini we ni nani? Mbona unaongea sauti ya mtu? Akanambia mimi ni mtu. Nikamwambia mtu gani ambaye uko katika hali kama hiyo? Akanambia mimi usiniogope, mimi ndo natoa utajiri wako. Kaambia unatoa utajiri wangu? Mimi ndo natoa utajiri wako. Nitakufanya uwe tajiri mkubwa sana na nitafanya wewe watu wanakuogopa. Nikamwambia kweli? Akanambia eh. Nikamwambia basi sawa, mimi nahitaji huo utajiri. Nikamwambia sasa unahitaji utajiri, je utakubaliana na mimi? Nikamwambia sawa, nitakubaliana na wewe. Akanambia sawa, mimi nahitaji damu. Nikamwambia damu tena?
Anaomba damu.
Akanambia damu. Nikamwambia damu tena? Chukua hiyo hapo. Nikaa lile pembe lina damu. Nikamwambia damu sio hapo, hapana. Hii ni damu ya mfano. Mimi nahitaji damu, ila sio kwa sasa, kwa sababu sasa hivi nimetoka kunywa damu. Nikamwambia umetoka kunywa damu ya nani? Nikamwambia hapana, sikufanyii wewe kazi peke yako. Na watu wengi ambao unawafanyia kazi. Kwa hiyo inabidi na wewe uniandalie.
Kwa hiyo ulichotaka kukubali wewe ni kukubali kwamba utampa damu.
Ehe, yani ni mradi tu nikubali kwamba nitampa damu. Lakini kwa sababu na mimi nahitaji ule utajiri, nikasema sawa, mimi nitakupa damu. Akanambia sawa.